Sini Mwakitalima.
Mpenja TV.
Una baya, mambo vipi?
E bwana, mambo ya kupoa.
Niambie, leo Simba Day umeonaje?
Leo tulikuwa blaza. Oa, ngoja kidogo, mnatupigia kelele. Leo tulikuwa tunawaonyesha ukubwa wa Simba. Tumeujaza uwanja na leo wameangalia kikosi cha Simba. Litakuja kufa jitu hapa goli 7, watakwambia Simba kanunua mechi. Leo nimekwambiaje?
Saba mbona nyingi Mwakitalima?
Umemuona Okla, umemuona Okwa, umemuona Papa Osman Sako. Pila biriani, pila kachumbali, pila mikacholi, pila minyamanyama limerudi. No pila zege, mno pila gwaride. Sasa hivi utapigiwa pasi lula, utapigiwa pasi mstari. Tunasema tarehe 13 wasikimbilie kwa Mama Samia, manake zao kukimbilia kwenda kushtaki kwa mama. Sisi hatutaki, wala mama asiwe shahidi. Watatafutana, watatafuta walipoingilia. Hii ndio Simba. Tarehe 13 tutaanza ligi rasmi. Sisi ndio wakubwa wa nchi.
Naona mlikuwa mnafurahia sana Mserbi akishika tu mpira, yani akigusa tu mnafurahia, lakini kachelewa kugusa.
Achana na kuchelewa kugusa, ndio maana amepewa namba ya CR7 Cristiano Ronaldo. Atakwenda kwenye mifumo ya Ronaldo, kuna watu watakuja kuwashangaza. Mpira pesa, thamani ya bilioni 26.1. Ndio maana unaambiwa wale hawa jamaa Mbet wametuma na ya kutolea. Hatari.
Kuna watu walikuwa wanasema kwamba performance ya kawaida tu. Kuna wachezaji hapa wameona performance yao kawaida, hicho wanasema viwanja vya je, kule Mkwakwani wataweza na viwanja vingine kama kwa Mkapa wameshindwa hapa.
Hakuna shida, wametuona wa kawaida, lakini katika Afrika sisi tunaonekana ndio majiant wa nchi hii. Watatusubiri na wao na waombea dua kwamba mechi ya kwanza ya klabu bingwa utakuja kunambia wanakula goli 4 watakakokwenda, wakirudi nyumbani wanapigwa bajaji, wanarudi kuvua samaki Jangwani.
Lakini Mwakitalima hapa, wewe performance ya mchezaji gani ambao wewe kwako leo umesema yes the best?
Kuna mtu anaitwa Okwa leo kafanya kazi yake. Mohamed Otala ndio mabeki. Mabeki kama Mohamed Otala ni mabeki wachache sana Afrika. Ni mabeki wachache sana Afrika. Beki ana papara, anagusa mpira kama anakula sambusa, anaiweka pale kama anakula kachori, akirudisha kama anakunywa juisi. Hatari sana.
Kwa tunasema mateso sasa basi.
Tunakwambiaje wana Simba, endelea kuvaa jezi, endelea kutembea kifua mbele, hatuogopi dudu wala mende. Tunasemaje? Mwisho wa msimu hatuogopi dudu wala mende. Sisi ni wazee wa maelekezo, tutawaelekeza jinsi gani mpira unachezwa.
Mwakitalima, mimi nikushukuru sana.
E bwana Mpenja TV mnatisha. Waambieni watu waje waiangalie Simba, waangalie Simba Ulaya, pasi milioni, pasi milioni 3, pasi lula, pasi kilomita 680, pasi tusimalize maneno, tukutane tarehe 13.
Kabla sijasahau, umevunja ule mwiko walikuwa wanasema kwamba msimu uliopita walialika wachezaji wakafungwa, mlialika timu mkafungwa na wao walifungwa. Kwa hiyo na leo walitarajia kwamba atakuwa hivi hivi. Kwa hiyo mmeuvunja ule mwiko.
Ukiona timu inashinda goli 2 inacheza na mabingwa wa Ethiopia, alafu ukiona timu sekunde ya 32 wanapigwa bao, alafu wanakuja wanapigwa tena goli la kona kama la Shiza Kichuya aliwahi kuwapiga goli lile, ujue bado ni wabovu. Wataendelea kuuza matikiti, wataendelea kukimbizana. Ndio maana wanapoteza hata kumbukumbu, wanaenda kuajiri vibaka, wanaenda kuajiri watu, wanakuja kuwapigia kelele, alafu baadaye wanawakataa. Wengine mpira umewashinda, warudi uswahilini wakawe ma MC wa kitchen party.
Nani alioshindwa na mpira Mwakitalima?
Nimemaliza. Hili ndiyo tamasha, hii ndiyo maana ya Simba Day. Hayo mengine ni matamasha kama matamasha ya mikutano mingine ya vyama vingine. Hili ndiyo tamasha. Ukiambiwa tamasha, tamasha ndiyo kama la leo. Mengine yote ni mabonanza kama watu wanafanya promotion ya vitu.
Utofauti mkubwa uko wapi? Wa Bonanza na hii tamasha la Simba Day.
Utofauti mkubwa, nataka nikwambie utofauti mkubwa, utofauti wa tamasha. Umemuona kwamba Zuchu ameshuka kikomando. Umenielewa?
Lakini na mitandaoni hapo wala ningesahau hii.
Unasemaje?
Wanasema kwamba Konde Boy alishai kufanya hapo, ilikuwa kilele cha wiki ya mwananchi.
Konde Boy alishuka alafu akadondoka, akadondokea mgongo. Zuchu kashuka chini na kaperform.
Zuchu wote alikuwa anavutwa anasapotiwa, Konde Boy alikuwa yeye mwenyewe.
Nani Zuchu
Konde Boy alikuwa yeye mwenyewe, Zuchu alikuwa anasapotiwa.
na nani?
Siku namna pale tulisikia anasema shushe shushe.
Sawa, hayo ni maneno ya mkosaji, ni kwa sababu Wameshindwa la kuzungumza, walitaka kuleta mvua wameshindwa, hawana cha kuzungumza. Ukiona mwanamke umemwacha alafu anapiga piga mdomo, ujue anataka kurudi tena nyumbani.
Naitwa nani tena?
Ponela, Abel Ponela alimaarufu Kidedea.
Haya, twende Kidedea.
Asante.
Naona umefurahi. Kwanza umependeza bwana.
Ni kweli. Nilikuwa na safari ndefu ya kule Ziwa Nyasa mwaka jana, walituwai. Waliwakaanga wachezaji wetu, waliofunga miguu. Nimeenda kwa babu Ziwa Nyasa, nimerudi. Safarini kicheko. Safarini kicheko.
Mateso sasa basi.
Mateso yameisha. Yule kunguru ambaye tulimpa talaka hana nafasi tena safari.
Kunguru ndio yupi?
Watu wanamjua.
Poli.
Juzi amekuja amejipendekeza hapa. Oh, na wahi kwenye harusi Tabata, we nani? We hauruhusiwi kwenye shughuli hii. Kwa hivyo safari hii tujiandae, mwana Simba yote ya blashi meno asubuhi tayari kwa kicheko.
Nataka uniambie umeshuhudia leo Simba Day ya namna gani?
Simba mpya, Simba Day mpya, Simba kila mwaka wanaleta vitu vipya. Watu wameona kuiga sio mbaya. Naona kunguru ameona shughuli ya leo. Waige haina mbaya, lakini mwakani tutaleta vitu vingine tena vipya kabisa kabisa.
Zungumzia kwenye performance ya wachezaji mmoja mmoja. Yupi amekukosha sana?
Ndio. Mama, mimi naweza nikasema kwamba vijana wote wamekuwa vizuri, isipokuwa Sadio alikuwa chezi leo sababu amepata taarifa mbaya kidogo, ndio maana ukawa unaona yupo kwenye mudi kidogo.
Taarifa gani?
Hii ni mambo ya ndani kidogo, nadhani baada ya siku mbili tatu mtasikia.
Umetugusia tujui, kwa bora utuambie. Hiyo unatupa exclusive kabisa kupitia Mpenja TV. Tupe baba.
Nafurahi sababu kila mchezaji naona amekuwa na performance nzuri, wachezaji wako vizuri. Amini usiamini, mwaka huu ni mwaka bora sana kwa Simba. Mwaka huu ni mwaka wa macheko, mwaka huu ni mwaka wa kicheko, mwaka huu ni mwaka wa makombe. Amini amini nakwambia, tuache watu watulie. Tarehe 13 tutakuwa na vitu vipya zaidi.
Kwa performance ya leo natosha kusema tarehe 13 mnakwenda kumfunga mtani.
Performance iko vizuri. Safari hii hawatupati. Mimi naonea huruma sana. Safari hii nafasi ni yetu. Watulie, watulie.
Wana Simba mlikuwa mnafurahi kweli mkimuona Mserbia akishika, yaani akigusa tu mpira, nini kilikuwa kinawafurahisha? Na akachelewa.
Alipewa muda mchache sana. Mimi naamini kabisa tarehe 13 wana Simba waje mapema, wawahi nafasi. Kabla kunguru hawajaja, tu tumejaza nafasi viti vyote.
Wacha tuone namna gani mambo yatakavyokuwa, au sio?
Mwaka huu ni kicheko kabisa.
Wana Simba mnasema mwaka huu ni kicheko tu kwenu hako eh.
Kabisa, kabisa ni kicheko.
Nini kinawapa ujasiri huo? Nini kinawapa ujasiri huo?
Kikosi kile, kikosi cha bilioni 8 kile. Kile kikosi cha bilioni 8.
Kwamba kila mchezaji kacheza vizuri pale.
Pasi anazopiga ni hatari. Yaani tumeangalia, ukiangalia ule mzungu kwanza Ronaldo yule. Yaani yule bado tarehe 13 mtaniambia hapo. Utaniambia
Nimeona huko mitandaoni wanasema mbona kama hamna jambo hapa, mzungu mwenyewe anakimbia kimbia tu. Wetu wanasema hivyo mitandaoni.
hao waongo. Huyo mzungu mpaka anakuja Simba mwenyewe anajua shughuli ya Simba. Simba hapana.
Au rangi imewachanganyeni ile. Mbona akigusa yeye mpira mnafurahi sana?
Anajua, anajua yule. Yule anajua. Yule anajua.
Wala apewe muda eh?
Ape muda tu yule anajua. Utaniambia yule.
Anaitwa nani kwani yule?
Ronaldo yule.
Ronaldo.
Anaitwa nani?
Yeye anaitwa Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Alafu nikwambie siri moja.
Ehe.
Yule alipewa siri na Cristiano Ronaldo, akamwambia sikiliza mdogo wangu, unaenda Tanzania, unaenda kucheza timu gani? Akamwambia Simba. Simba? Ah bwana sikiliza. Chukua namba yangu namba 7 na jina langu utatumia jina lako kwa muda.
Bega hilo kidogo linauma eh? Endelea.
Yule anaitwa Cristiano Ronaldo. Hapo muda sio mrefu jina la kwake lile original litatoka.
Yaliomo yamo bwana.
Wewe hujamuona kwanza, hujamuona?
Akachelewa kuugusa mpira.
Hapo ngoja nikwambie, yule hajafanya mazoezi na wenzie. Kaingia jana. Jana kaanza mazoezi kidogo tu. Kocha kamuelewa. Alafu amecheza dakika chache, alafu ameonyesha vitu vingi. Kagusa mpira mara hizi, mara mbili, alafu zote kafanya mambo yo, mambo yoyo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.